Na mtazamaji, ni wakati wa kuingia ndani ya Jukwaa la Afya kama kawaida yetu siku ya Jumatano. Mbali na kukuletea taarifa mbalimbali, tunahakikisha kwamba tunakupatia ufahamu wa masala mengi tu ambayo yanafungamana na afya. Na hii leo basi, kama nilivyokuwa nikikudokezea, ni kwamba tutazungumzia suala zima la maradhi ya ngozi. Ndani ya studio tayari wageni wako, lakini mwanzo nataka tufahamu tu haya maradhi ya ngozi yako aina gani na yako vipi? Aina mbalimbali za maradhi ya ngozi ambayo tutakuwa tukiyagusia ni ukurutu ama ukipenda sema eczema kwa lugha ya Kiingereza, tunazo chunusi, ugonjwa wa ngozi wa kugusana, ugonjwa wa tinea corporis, maradhi ya bakteria kama vile hayo majina mengine magumu, daktari atasema mwenyewe, sije nikayataja visivyo. Lakini kuna nywele kukatika. Nywele kukatika, daktari atatueleza kama inahusiana vipi na maradhi ya ngozi. Kuna vitiligo na kuna kuchomwa na jua. Kuchomwa na jua pia kunaleta maradhi ya ngozi na madhara mengine zaidi. Na pia kuna ugonjwa wa ngozi wa psoriasis. Kufafanua haya, kuzungumza kwa kina, kupata kujua dalili zake, yanasababishwa na nini na vile ambavyo tunaweza kuyaepuka, wataalam tayari wameshaingia ndani ya studio. Upande ule tunaye daktari. Kupata kumfahamu zaidi daktari, ni nani daktari ambaye tuko naye ndani ya studio kuangazia suala hili? Si mwingine bali ni Dr. Geoffrey Mafusa Mwakio ambaye ni mtaalam wa magonjwa ya ngozi. Ana uzoefu wa miaka 10 katika taaluma hii ya udaktari na miaka 4 kwenye ujuzi wa maradhi haya ya ngozi ambayo tunayazungumzia leo. Ana shahada ya uzamili kutoka kwenye chuo cha Russia na pia alipata mafunzo na uzoefu wa kazi katika hospitali mbalimbali katika eneo la Pwani ikiwemo hospitali kuu ya Malindi. Alianza taaluma yake ya udaktari mwaka 2011 alipopata shahada yake katika chuo cha Russia. Na daktari hayuko peke yake, daktari hayuko peke yake, lakini kabla ya kumweleza mwenzake, yeye kwa sasa anatoa huduma zake huko Mombasa na katika serikali ya kaunti ya Kwale kama mtaalam wa magonjwa ya ngozi, sivyo daktari? Naam. Na daktari kama alivyokueleza na ulivyoona hayuko peke yake. Tunaye mtaalamu wa lishe mrembo ambaye atatueleza pia safari yake, manake yeye kwa namna moja au nyingine amenieleza kwamba ni mwathiriwa pia wa maradhi haya ya ngozi. Anaitwa Eunice Dhenya, yeye ni mtaalamu wa lishe, ana shahada ya sayansi ya vyakula na magonjwa ya kisukari kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta. Anatoa ushauri wa lishe kwa mashirika mbalimbali. Pia anasaidia watu binafsi wanaotaka kupunguza uzani wa mwili, kuongeza uzani na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Eunice ana shahada ya sayansi kutoka chuo ambacho tulieleza hapo awali. Anatayarisha mipangilio ya ratiba ya lishe kwa familia, yani family menus. Ukitaka pia kutayarishie chakula vile ambavyo unataka kula atakusaidia. Anafanya kazi hii kwa zaidi ya miaka 10 na amefanya kazi kwa karibu na zaidi ya watu 5,000 akiwasaidia katika kudumisha afya bora maishani. Karibuni sana ndani ya studio. Ni furaha na fahari kuwa nanyi hapa, maanake tunajua uwepo wenu utasaidia wengi tu katika matatizo hayo. Nitaanza na wewe daktari. Pengine haya maradhi ya ngozi yamekithiri kwa kiwango gani humu nchini?
Kusema kweli, maradhi ya ngozi yako yameenea sana, sema tu ni watu hawajui kwamba maradhi haya yanaweza pata tiba. Lakini magonjwa haya yako na watu wakiyajua kwamba kuna wataalamu wanaweza shughulikia magonjwa, watakuja wapate tiba.
Na ngozi inakuwaje mpaka mtu akajua hii ngozi na matibabu? Manake kuna zile dalili ambazo zinaonekana wazi na kuna mwingine anakaa baadaye anakuja anaambiwa wewe una saratani ya ngozi. Iwe imeanzia wapi mpaka ngozi ikapata matatizo ikaja ikawa haiko sawa, ina shida, inastahili kupata matibabu.
Kweli. So vitu vingine unaweza angalia kama ngozi kawaida, unaweza ona labda imekauka ama labda imeanza kubambuka ama kwa mfano rangi imebadilika, vitu kama hivyo, ama unajikuna zaidi. So hiyo no vitu unavyo lazima uangalie, uende uone mtaalamu wa ngozi.
Yeah. So chochote ambacho kimebadilika ambacho sicho cha kawaida.
Ukisema kitu ambacho kimebadilika, mfano vipi kwenye ngozi ya mwanadamu?
Mfano kama ngozi yako iko kawaida, labda upate uvimbe fulani ambacho labda miezi 6 ama mwaka uliopita haikuwa, ni kitu kipya, labda ngozi imeanza kubambuka ama vipele ambao haviondoki, so lazima uende kwa wataalamu ujue shida hii ni nini, kwa sababu si kitu cha kawaida.
Tumezungumzia kukithiri kwa magonjwa ya ngozi humu nchini. Katika taaluma yako ambayo umeifanya sasa kwa muda, ukiangalia pengine ni maeneo gani ambayo yanaripoti visa vingi vya maradhi ya ngozi humu nchini?
Okay. Kusema kweli magonjwa ya ngozi yako kila sehemu nchini, lakini sana sana yale magonjwa ambayo nimeona zaidi kwa wingi ni wa ugonjwa kama unaitwa eczema, ndio kwingi au kwa wingi, mfano kama kuanzia watoto hadi watu wazima. Eczema ndio iko kwa wingi, na pia magonjwa kama ya acne ndo yako mengi sana huku Kenya.
Magonjwa kama hayo ambayo umesema kwamba yanaathiri watu kwa wingi humu nchini yako kila mahala na katika sehemu mbalimbali, pengine mfano Mombasa, Kisumu, wapi wapi, kuna pengine maradhi ambayo yananasibishwa na maeneo yale na pengine yanakuwa yanatokana na nini?
Kweli saa ingine inaweza kuwa hivyo. Mfano kama nitatoa mfano kama ugonjwa wa eczema, kuna wakati wengine kama kukiwa na joto sana, wagonjwa kama wanazidi kujikuna zaidi, ile eczema inakuwa mbaya zaidi. So sana sana kama upande wa pwani ama sehemu zenye zina joto sana, ndio wagonjwa wa eczema wengine wao huwa hiyo ugonjwa unazidi zaidi. Yeah.
Sawa sawa, mtazamaji, tutazungumzia mengi tu kuhusiana na hayo, lakini kwanza nataka ni tuangalie hii taarifa ambayo imetayarishwa na mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel. Ili tuweze kupata ufahamu zaidi, daktari atueleze, je, tatizo liko wapi? Kisha baadaye mtaalamu wetu wa ngozi Eunice Ndhenya pia naye atachangia hayo. Tunaarifiwa kwamba maradhi ya ngozi yanaendelea kutatiza jamii ndogo ya Ilimanyang inayoishi fuoni mwa ziwa Turkana katika kijiji cha Kapua. Maumbile yao yamewafanya kukosa kuwa na matundu ya kupumua wala kutoa jasho mwilini, na hivyo wengi wao wamekuwa wakifariki, huku wachache waliosalia wakilazimika kubeba maji ili wajimwagie kila wakati. Mwanahabari wetu Cheboit Emmanuel amekutana na baadhi ya watu kutoka familia hiyo na kuandaa taarifa ambayo tunaitazama sasa.
Mjini Lodwar, kaunti ya Turkana, tunakutana mzee Lomrodo, mkazi wa Kalotum, kaunti ya Turkana. Mzee Lomrodo ni miongoni mwa watu kutoka jamii ya Ilimanyang ambao wako na ulemavu wa ngozi. Ngozi yake haina matundu ya kutoa jasho na hivyo lazima ajimwagie maji hivi kutuliza joto mwilini mwake.
Ilimanyang ni jamii ndogo ambayo iko hapa Turkana. Hatuna matundu kwenye ngozi zetu. Matundu ya ngozi huwa inasaidia sisi kubalance body temperature, hewa hii ya mwili ambayo inatoka kupitia ngozi, sisi hatuna. So inafanya sisi tunakuwa na nguvu, yani tunakuwa na shida fulani ya ku breathe.
Watu hawa ambao idadi yao kufikia sasa inakisiwa kuwa 100 tu humu nchini, wamezaana na kulingana na uzao wao, watoto waliozaliwa pia wanapatikana kuwa na jini za Ilimanyang. Wavulana wanakosa kumea nywele kichwani na sura zao huwa na umbo la yai na ngozi yao huonekana kuwa na magamba kama ya samaki.
The offspring of the people who carry this recessive gene, you find that they have a peculiar dental. They're not able to perspire normally. They don't have body hair. They have very thinned out hair at the scalp. The rest of the body hair is non-existent. And they also suffer from high body temperatures.
Hawa ni kaka Abel Lorume mwenye umri wa miaka 12 anayesoma shule ya msingi ya Erait Lodwar gredi la 5 na Paul Ekuam wa gredi la 7 katika shule ya msingi ya Kanamkemer mwenye umri wa miaka 15. Kaka hawa wawili wanalazimika kustahimili hali ngumu ya joto shuleni kutokana na hali yao wakiwa na ari ya kutafuta masomo.
Kwa hiyo mwanafunzi huyu shida ambayo anapata darasani ni hali ya maji ambayo inakuwa shida kupatikana, na mavazi ambayo anatumia inakuwa shida tena kwake. So unapata kwamba wakati mwingi mwalimu anapofunza Unampata anatoka nje anaenda kutumwagilia maji. Kwa hivyo hiyo hali inafanya tunasema angetafutiwa njia mbadala ambayo inaweza saidia yeye.
Because they don't have hair, we have allowed them to wear the caps in the class to avoid them being stigmatized by other pupils. We have also sensitized our pupils not to stigmatize this boy. Let them accept him as just any other pupil in class.
Huku hali ya ukame na kiangazi ikiendelea kukumba kaunti nyingi kote nchini, kwa jamii ya Elimanyang wanaendelea kuathirika zaidi kutokana na maumbile yao. Ukosefu wa fursa ya ngozi yao kupumua inafanya nyuzi joto yao kuwa juu kiwango ambacho wakiwa wagonjwa, madaktari wanashindwa kutambua kinachowasibu.
Hata wakati tunaenda kupimwa magonjwa hapa kwa kaunti ya Turkana inakuwa negative, negative mpaka mwisho, na ni kwa sababu mwili yetu iko na joto mingi. Temperature yetu inakuanga 40, 41 na kwetu inakaa tu normal.
If we can get research institutions, universities that would be interested, I think this is a condition that needs to be well studied, journaled, documented, so that the ones that who already have the condition can have an easier existence, and the ones that will come, in future will have it easier than the ones that are there right now.
Ni Abel Lorume pamoja na Pole kwa mwanafunzi kutoka jamii ya Ilimanyang ambao wanaishi na ulemavu wa ngozi. Ni wajibu wa serikali kuhakikisha kwamba inaweza kutunza watu kutoka jamii hii ambayo idadi yao inazidi kudidimia kila kuchao. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Cheboit Emmanuel akitufahamisha tu kuhusiana na tatizo hilo la ngozi ambalo linakumba jamii hiyo. Daktari, tatizo hili umewahi kukumbana nalo katika taaluma yako?
Nimekutana na magonjwa kama haya mengine. So haya kulingana na nilivyoona ile picha, ngozi yao imekauka, miguu na mikono katika katika kidogo. Hii inalinganishwa na kama magonjwa mengine yanaitwa genodermatosis. So kwa group moja kuna ingine inaitwa ichthyosis ambayo inaweza kuwa pia genetic. So haya magonjwa wengine wanapata madhara kama ngozi kukauka, kubambuka na vitu kama hizo. Wanaweza kuwa pia na wanaita abnormalities fulani, labda kidogo macho haoni vizuri na vitu vingine kama hivyo.
Kuna swala ambalo limejitokeza sana kwenye ile taarifa kwamba watu wale ambao wameathirika na ugonjwa ule hawana nyele hizi. Watu wengi wanazifahamu kama malaika, sijui kwa nini zikapewa jina la malaika. Hawana malaika kwenye mwili. Kuna umuhimu wowote wa mtu kuwa na hizi nyele kwa kiwango gani pia? Maanake utapata kuna wengine ngozi yao imejaa zile nyele na wengine ni chache, na kuna wengine mpaka pengine ziko tu za wastani, lakini saa yote wanazitoa wakifanya waxing na mambo mengine. Umuhimu wake katika mwili hizi nyele ni nini?
So kwa njia moja, mfano nywele kwanza inaleta mambo ya urembo. Kama ukiwa na nywele kwa kichwa wapi wapi, ni mambo ya urembo. Lakini kwa mwili pia inategemea.
Kwa mwili pia.
Kuna wengine hawapendi hizo nywele, lakini nywele pia ina kazi yake. Kwa sababu saa ingine kama ukiwa na baridi zinasaidia mwili ipate joto, vitu kama hivyo. Lakini kwa watu wengine hizi nywele zikimea zaidi, wao wanaona labda ni kama dhiki kwao, so ndo wanaenda wanafanya waxing na vitu kama vingine kama laser hair removal, ambayo kwa ile long term huwa haina madhara ati makubwa, lakini watu ambao wanaweza fanya pia vitu.
Okay. Sawa sawa. Tukianza tumezungumzia hizi chunusi ama eczema ambazo umesema zinaathiri watu wengi humu nchini kuanzia watu wazima mpaka watoto. Pengine chanzo kikuu cha chunusi ni nini na dalili zake zikianza utajuaje hii ni chunusi na nitaweza kuikabili vipi?
Kwa chunusi umemaanisha ni acne, sio hizi pimples, yeah.
Naam. Tuanze pimples alafu tuende kwa eczema, manake eczema ndo pia inaathiri watoto wadogo.
Kweli kweli. So huu ugonjwa wa chunusi ambao inaitwa pia acne kwa kimombo inaweza affect, madhara yake inaweza kuwa kwa miaka yote. Sana sana huwa adolescent, kwa watoto wadogo, watu wazima na hata watu wa miaka ya juu pia inaweza wadhiri. So sana sana utapata wagonjwa kama hawa kwa mwili wao huwa sana sana ngozi yao ni kama iko ina shine, iko na mafuta kidogo. So chanzo kubwa ni kwamba mwili kuna kitu inaitwa sebaceous glands, kazi yake ni kuproduce sebum. So mwili inatoa ile mafuta kwa kiasi cha juu.
Baadaye inakuja inaziba hizo shimo, ndio inaleta hizo acne. So apart from that kuna mambo mengine pia inaweza sababisha hii acne kutokea. Kuna pia hormonal influence, hormones zingine zikiwa juu pia inasababisha hii. Na chanzo chingine pia ambacho imejulikana inaweza sababisha hizi ni pia bakteria. Kuna bakteria fulani huwa inapatikana kwa ngozi inasababisha hizi chunusi ama acne kuongezeka. Pia hiyo. So kuna mambo mengine pia yanaweza changia, mfano kama madawa pia, kuna madawa mengine ukitumia pia inaweza sababisha pia hizi kutoka, na mambo mengine stress pia saa ingine inaweza changia.
Umezungumzia kuhusiana na bakteria. Bakteria hii pengine inapatikana wapi na kwa nini tunaona kwamba mwanzo tueleze kati ya wanawake na wanaume ni nani ambao wako katika hatari zaidi ya mara kwa mara kuja kukabiliwa na chunusi?
Okay, hii chunusi inaweza pata watu wote, wanaume ama wanawake, lakini sana sana kwa ile miaka midogo huwa sana sana ni wanaume, lakini ikifika hii miaka ya juu inabadilika. Wanawake idadi yao ni kubwa zaidi kushinda wanaume, lakini sana sana kwa watu wadogo ni wasichana zaidi.
Sababu ikiwa ni nini?
Watu hawajaelewa kwa nini, lakini zile studies ambazo zimefanywa inaonyesha kwamba upande wa adolescent ni wanawake zaidi, lakini hawajaweza kuelezea zaidi kwa nini inatokea hivyo. Lakini zile studies na tumeangalia sana sana ni wanawake zaidi, wanaume zaidi miaka ya chini, miaka juu ni wanawake.
Inaweza kuwa pengine ni usafi, hawadumishi usafi zaidi, manake umesema kwamba ni bakteria na bakteria nyingi tunajua pia zinaenea mahali ambapo hapana usafi. Ama ni kujijua haraka, watoto wa kike wanajijua haraka kuliko watoto wa kiume.
Si hata kuhusiana sana na mambo ya usafi. Unafaa kuelewa pia kawaida kwa ngozi huwa kuna bakteria. So saa ingine kuna ile bakteria nzuri na bakteria mbaya, lakini kwa zile studies wamefanya, wameangalia kwamba kwa ngozi za acne pimples, hii chunusi, wamepata kuna bakteria inaitwa C acne. So wamegundua kwamba hiyo bakteria ndio imesababisha hizi chunusi kuwa kubwa, saa ingine zinauma, zinatoa usaha, vitu kama hizo. So kupatiana dawa ile bakteria ikipungua, umeona pia ile chunusi inapungua pia.
Sawa sawa, tutakuja tuzungumzie eczema muda usiokuwa mrefu, manake ile inaathiri mpaka watoto wadogo ambao hawajafika umri wa kubale. Nitakuja kwako Eunice, manake hujazungumza na najua hili swala la acne linakugusa wewe kwa namna moja au nyingine. Mwelekezi huko juu pengine akiwa atatupatia zile picha za Eunice za wenyewe wanasema before and after. Hebu tueleze, tukikuangalia hivi sasa na zile picha ambazo ulitutumia awali zikionyesha kwamba wewe umeathirika na chunusi, ilikuwaje na ilikuwa ile ni chunusi ama ilikuwa ni tatizo gani?
Kwa hivyo asante sana kwa kunialika leo. Kiswahili changu si kizuri kama chako na Mwakio, mtanisamee. Nimeathirika na chunusi mara mbili. Mara ya kwanza ilikuwa kabla sijapata mtoto. Nilitembea huku kwa kina Mwakio Kwale, na kufikiri kwangu ni kwamba joto pale halikupenda, my skin didn't love the heat. Kwa hivyo nikaanza kuona zinatokea tu, lakini nikaja Nairobi nikaona mtaalamu wa ngozi akaniweka dawa, ilikuwa mingi, akasema ni ile tunasema hormonal, juu nimeona kidogo kuna cystic acne, kuna hormonal acne, akasema ni hormonal acne. Kwa hivyo akaniweka, akanipa dawa. Dawa alinipa nyingi kwa sababu nakumbuka nilikuwa na antibiotic ya kupaka, nilikuwa na ya kukunywa, nilikuwa na dawa zingine ambazo hata huwezi nunua over the counter kama Roaccutane. Na kwa sababu ya hormones akanipa, akaniweka kwa family contraceptive. Ndio ipungue.
Na hapo ulikuwa umeshapata mtoto?
Sikuwa nimepata mtoto, hata sikukuwa hata natarajia ati mambo ya yes.
Kidogo kabla uendelee, daktari, Kuna hatari yoyote ya kumweka msichana ambaye hajapata ujauzito katika dawa za kupanga uzazi ili uwe unatibu tatizo fulani?
Yes. Haina shida kwa sababu ukiangalia hizi chunusi acne zina chanzo moja ya hiyo ugonjwa ni hormone imbalance. So kupatiana hizo contraceptives si upande wa uzazi, lakini kucontrol zile hormones ndo ile acne isije kuongezeka zaidi. So
Sasa katika kesi kama yake, ikiwa imeendelea kwa muda, kila siku akitumia zile dawa, wakati atapokuwa anataka kupata ujauzito haitamwathiri kwa namna moja au nyingine?
Sidhani itakuwa na shida kwa sababu ule wakati akitaka kupata ujauzito anaweza acha zile dawa, baada ya miezi kadhaa anaweza pata mtoto.
Sawa sawa. Na Eunice ametuambia chunusi zake zilianza alipotembelea eneo la pwani ambako alifikiri kwamba joto ndo halikumpenda. Je, mazingira yanachangia kwa namna moja au nyingine katika kuleta chunusi?
Chunusi zinaweza letwa na stress yote. Mfano stress kwa mwili, mfano ukiwa na kama mtihani ama kuna jambo lolote linakutatiza, zinaweza ongeza hiyo. So kusafiri pia saa ingine kwa mwili pia hiyo ni stress. Kutoka eneo fulani ambao umezoea kwa mazingira mengine, pia kwa mwili wako mpaka izoee. So hiyo pia ni stress. So kwa njia moja ama nyingine inaweza changia kwa hiyo.
Kwa hivyo ngozi yake ni kama ilipata mshtuko. Ilikuwa mara yako ya kwanza kwenda pwani
Ilikuwa mara yangu ya kwanza kukaa pwani muda mrefu.
kwa muda mrefu? Okay, sawa sawa. Kwa hivyo inawezekana kwamba ilichangiwa na hivyo. Ehe. Baada ya kupata hizo dawa pengine ilikuchukua muda gani kuweza kutoka kwenye hali ile kuwa katika ile hali ambayo ukijiangalia sasa unasema angalau nina afadhali?
Sasa nilikuwa namweleza daktari nikimwambia kwa kipindi cha wiki 2 ama 3 vile uso kusema kweli chunusi zilikuwa zimemwagika mwili mzima.
Mwili mzima
Sasa ilikuwa inaishaisha, lakini niliona mambo mawili yalifanyika. Niliongeza kilo kwa muda wa wiki 3, karibu kilo 10. Kitu ya pili ilifanyika ni kwamba sikukuwa nina moods. Sikufurahia, I was not happy, I was not sad. So
ulikuwa hujielewi.
nilikuwa sijielewi. Kwa hivyo katikati ya hiyo dawa ya contraceptive nikawacha. Nikaona inisaidii, inaweza kuwa inafanya uso ikae vizuri lakini haikuwa inanisaidia. Na pia ile dawa nimetaja ile hainunuliwi over the counter inaitwa Roaccutane, ilifanya macho yangu yakawa yamekauka sana, mdomo ulikuwa hata wakati wengine ni kama inakatika, there was a lot of dryness in my skin.
Kwa hivyo kwa ufupi zile dawa ulizopewa zilikuja zikaathiri zaidi.
It's zaidi.
Alafu wakati tunapozungumza naomba tusizitaje dawa za wenyewe, manake zile dawa kuna mwingine zimemsaidia kabisa katika maisha yake.
Pole pole. Yes.
Pengine upande wewe kwako tu zilikataa na mwili wako.
Yes.
Ehe.
Lakini hata daktari atakwambia kwamba wakikupa, daktari akinipa dawa alinieleza kwamba kuna haya madhara, lakini kwa sababu umekuja tusaidie chunusi, lazima ukubaliane na ile matokeo inakuja. Kwa hivyo nikaamua wacha madawa yaende, chunusi zirudi, nirudie mimi yule Eunice najua. Kwa hivyo nikawachana nazo, alafu nikasahau mambo ya chunusi. Sasa ile tu unajisaulisha mwili nafikiri kukaa kwangu Kwale mwili sasa ikazoea tena, kwa hivyo zikaanza nilikuwa internship.
Kule ulikuwa umekwenda kukaa kwa muda kazi. Okay.
Yes. So ninaona mwili ikazoea, zikapungua. Nikasahau mambo ya chunusi. Wakati nilipopata mimba ya kijana nilisahau.
Kwa hivyo zikaisha zenyewe.
Seme tu hazikuisha kabisa, lakini zilipungua. Ukapata si ile niko worried ati vile zinakaa.
Ulijikubali kwa
Nilijikubali tu kwa sababu sasa nimeona madhara ya dawa na nimeona kukaa vizuri, kwa hivyo unapiga hesabu.
wakati huo ulikuwa unasomea nini? Wanasema ulikuwa umekwenda kwa mafunzo.
Nilikuwa ukifanya nutrition lazima ufanye mwaka mmoja internship. Kwa hivyo nilikuwa huko Kwale, nilikuwa nafanya internship ambayo ingenipea cheti cha
Wakati huo haikukujia kwamba lishe ingeweza kukusaidia katika kutatua mambo haya?
hata sikufikiria.
Ehe.
Wajua saa ingine ukipatikana na ugonjwa wa ngozi na daktari atakueleza, unasahau kila kitu, hata kunywa maji, kwa sababu akili yako inafikiria nataka tu kukaa vizuri. Kwanza kwa mwanamke ni kwamba watu wanakuuliza, so nilisahau.
Sawa sawa, utakuja kutueleza mara ya pili chunusi hizi zilipokuja zikalipuka tena ilikuwa ni wakati gani na ulifanya nini? Manake tukiangalia zile picha na tukikuangalia hivi sasa ni watu wawili tofauti. Mtazamaji, kumbuka kwamba katika Jukwaa la Afya tunakupatia fursa pia ya wewe kushiriki moja kwa moja ndani ya jukwaa. Unaweza kupiga simu kupitia nambari ambazo tutaziweka hapo chini ama kutuma arafa kupitia 22422. Na wanahabari wetu pia wamekuwa wakirekodi maswali kutoka nyanjani. Hivi sasa naarifiwa kwamba kuna mtu mmoja ambaye anataka kumuuliza swali daktari. Hebu tusikize kisha tuendelee.
Bado
Advisable uende kwa chemist uulizie dawa yoyote upewe na wale watu wa chemist, ama lazima uende hospitali upimwe, ama ugonjwa wa ngozi ni ugonjwa wa ngozi tu, ama kuna kitu ingine ni dalili ya ugonjwa mwingine katika mwili wako.
Ningependa kuuliza daktari haswa kuhusu ugonjwa ule ambao mtu anaanza kuvimbwa kwa mwili na kujiwasha, ile uvimbe ambao unatoa maji. Hasa sijaweza kutambua hiyo ni ugonjwa aina gani. Kama daktari ningependa uweze kutufafanulia tujue hii ni ugonjwa aina gani na unatibu kivipi?
Daktari, umewasikia warembo hawa wakitaka kuuliza maswali yao ama wakiuliza maswali yao. Mmoja ameuliza haya maradhi ya ngozi, mtu anaweza kwenda tu kununua dawa katika duka la dawa ama lazima aende hospitali? Na pia ni ugonjwa tu wa ngozi utakuwa umejitokeza ama itakuwa ni dalili ya ugonjwa mwingine ndani ya mwili wake unajitokeza? Kabla tumjibu yule mwingine.
Kweli kweli. So cha muhimu ni kwamba ni vizuri, ni vyema uende hospitali. Sababu gani? Lazima daktari aje akuone, akuulize maswali, ajue hii ugonjwa ulianza vipi na vitu kama hivyo. Ukienda pale, mfano kama ukienda tu direct chemist, kwa chemist utapewa tu dawa, mfano inaweza kusaidia ama kudhuru zaidi. So ni vizuri daktari akuone, atatue, ajue ni shida gani ambayo inakuathiri, afu ndo upewe dawa. Kumbuka pia yale madawa unaweza ambiwa utumie kwa muda wa wiki 2, muda wa mwezi mmoja. Saa ingine wagonjwa wanatumia haya madawa kwa muda unaozidi zaidi, afu inaweza leta madhara mengine. Na pia lazima uelewe kwamba magonjwa ya ngozi saa ingine ni kama kioo. Ngozi kwa mwili wetu ni kama kioo, inaweza kuwa inaonyesha yale madhara yako ndani. So afadhali upate mtaalamu. Mfano mimi naweza ona jambo fulani kwa ngozi yako, wewe kwako unaona tu ni juu ya ngozi, lakini mimi nitakuelezea kwa sababu ya hii shida ya ngozi lazima kuna kitu ndani ambayo inaendelea ambayo lazima tuchunguze zaidi.
Okay. Kuna yule mwingine amezungumza kuhusu vile vipele ambavyo vinatoa maji, huwa ni dalili ya nini ama ni ugonjwa gani ule? Unawashawasha, mtu akijikuna anatoa maji.
Kusema kweli, magonjwa ni mengi ambayo yanatoa vipele vipele, lakini kama nilivyomwelewa vizuri, kuna ugonjwa mwingine unaitwa urticaria, lakini huwa haitoi maji, huwa inaleta uvimbe uvimbe kwa ngozi na huwa inawasha sana.
Kizungu pengine inaitwaje?
Urticaria.
Okay.
Urticaria.
Okay.
So sana sana wagonjwa kama hao wanapata uvimbe uvimbe, ni kama mfano vile kuna huu mnyama anaitwa nani, katapila kwa kizungu, vile akikutekwanya akikutembelea unafurafura. So kuna wengine hata bila huu mdudu kumtembelea wanapata hizo uvimbe uvimbe.
Alafu huwa inadumu kwa muda gani katika ngozi?
Huwa haikai hata baada, hata haizidi zaidi ya siku moja, baada ya masaa kadhaa huwa inapotea.
Inaweza kuwa pengine imesababishwa na allergy.
Allergy pia inaweza changia, lakini sana sana ile kitu tumegundua huwa imegawanywa mara mbili, kuna acute na chronic. So ile acute sana sana huwa ni infection, saa ingine inaweza kuwa infection kwa damu, kwa choo, kwa mkojo, vitu kama hizo. So ni vizuri uende kwa mtaalamu wa ngozi aweze kufanya vipimo fulani, ajue kwamba chanzo chake ni nini.
Sawa sawa. Mwanahabari wetu Crispin Otieno akiwa Kisii kule anasema na yeye anataka kuzungumza na daktari. Wakazi wa Kisii pia nao wanataka kuuliza maswali yao na pia tueleze ni matatizo gani ambayo yanawakumba kule ili daktari aweze kuwafafanulia. Kwako Crispin.
Naam, shukran sana Mwanahamisi, ulivyosema, nipo katika eneo la Riagongera, maeneo ya Bomachoge Chache, kaunti ya Kisii, ambapo hapa niko nimetembelea mmoja wale ambao wanaishi na ugonjwa wa ngozi, mama ambaye ni mwenye umri wa miaka 53. Kama unavyotizama hapa, ndio huyu mama ambaye anaitwa Florence. Ameishi na hali hii kwa takriban miaka 7. Amekuwa akiishi tu peke yake katika kijiji hiki, na anasema kwamba hali yake ilitokana na upele ambao ulitokana siku moja kichwani, kisha baadaye ikasambaa kote mwilini. Na nataka tu kuonyesha hali ya mama huyu kama unavyotizama hapo Mwanahamisi, ndivyo hali ya mama huyu. Nyuma yake ama mgongoni umekuwa hivi, hapa iko sawa. Hivi ndio hali yake imekuwa kwa takriban miaka 7 sasa. Mpaka sasa amejaribu kupata mpaka sasa amekuwa akijaribu kupata matibabu, lakini hali haijakuwa nzuri kwake. Na nataka tu Nataka tu kuzungumza na baadhi ya wenyeji hapa watuambie tu hali yake imekuwa namna gani, labda madaktari wamekuwa wakimwambiaje mpaka sasa. Nataka tu kuzungumza na huyu hapa, utaketi tu hapo chini kisha utizame kamera, tuambie unaitwa nani, alafu hali yake imekuwa vipi hapa nyumbani.
Naitwa Peter Asante. Mimi ni mzee wa kanisa. Huyu mama Florence amekuwa mshirika wa kanisa letu la Kinyoro SDA 1. Amekuwa akishiriki vizuri, lakini kwa sababu ya ugonjwa siku hizi hakuji kwa sababu amegonjeka sana. Hii shida ya ugonjwa ya ngozi inamsumbua, ametembea hapa na pale kwa hospitali, lakini bado hajapata nafuu. Kwa hivyo nashukuru watu wa media leo kuja hapa tuone kama tutakuwa na suluhu ya kusaidia huyu mama ili na yeye pia awe kama watu wengine. Na hiyo nashukuru sana.
Alafu akiwa hapa nyumbani labda ameweza kupata ushauri kutoka ushauri wa daktari.
Karibuni. Ametembea hospitali nyingi sana, sio moja ya Kisii level 6, lakini bado hajakuwa na ile kukua vizuri. Kwa hivyo tunaomba huyu mama ana pesa, ana kitu, anakaa peke yake, tupate usaidishi wa kumsaidia apate chakula na pesa ya kumsaidia atibiwe vizuri, apate matibabu. Yeah.
Asante sana. Labda mama pia kuzungumza tu kidogo, anaweza tuelezea tu ulikuwa unahisi vipi tangu kupatikana na ugonjwa?
Sasa hapa nilikuwa naishi na njaa tena, mimi nakomboa ploti yangu yote, watu wanalima huko, mimi sina chakula ya kukula, mimi naishi mimi peke yangu, tena mimi najikuna kuanzia kichwa mpaka miguu. Sasa mimi nataka munisaidie matibabu, niende hospitali nisaidiwe matibabu, nipone, nikae kama watu wengine. Hiyo ndio mimi nataka, kwa sababu mimi ni masikini, mimi natembea hospitali nyingi, lakini bado sijapata matibabu mzuri. Mimi nataka munisaidie, munisaidie, munisaidie haki.
Alafu kwa yule ambaye anakutazama labda imeshika tu mkono ama mpaka miguu.
Inanishika kuanzia mikono, miguu, tena miguu yote kabisa. Hata mimi kutembea, mimi sijui kutembea. Hata mimi sina jicho moja, ngine mimi niko naye mzuri, lakini inaharibika tena saa hii. Mimi sijawahi kuona hata mtu hata mmoja. Mimi niko namna hiyo.
Asante sana. Na labda katika kijiji hiki kuna wale ambao pia wamekuwa na shida kama hii.
Hapana, hakuna.
Wacha tupate kauli ya baadhi ya wanakijiji katika eneo hili. Tuzungumze na mmoja hapa, tuambie unaitwa nani, kisha umeweza kukumbana na hali kama hii katika kijiji hiki?
Mi naitwa Ezekiel. Huyu mama amekuwa mgonjwa sana na ameteseka almost 7 years, na kwa hivi amepoteza mpaka macho na sijawahi ona mtu mwingine isipokuwa huyu. So tunaomba kama inawezekana apate usaidizi, apate kuponywa hii ugonjwa na apate pesa ya kumfanya apate chakula. Yeah.
Asante sana. Na Mwanamisi, ulivyosikia hapo ndivyo hali ilivyo katika kijiji hiki, wengi tu wakitaka tu madaktari waweze kuzuru ama waweze kuzungumzia hali ya mama huyu, kama vile ambavyo tuko na madaktari hapo studioni. Angependa tu kusikia ni nini ambacho husababisha hali kama hii ambayo anapitia Mama Florence katika kijiji hiki cha Riagongera, maeneo ya Bomachoge Chache katika kaunti hii ya Kisii. Mwanamisi.
Naam, asante Crispin. Daktari Crispin, naona moja kwa moja amekuuliza swali hilo. Watu wanataka kujua haswa ule ugonjwa anaougua juza yule ni ugonjwa gani na unasababishwa na nini?
Kusema kweli huu ugonjwa ni kitu ambacho si ugonjwa wa kawaida. So ugonjwa wenyewe unaitwa exfoliative dermatitis. So kulingana na madaktari wengi labda hawawezi jua labda ni shida gani, lakini ukipata mtaalamu wa ngozi kwa sababu nashukuru yale masomo nilipata pia nikiwa pale Kenyatta National Hospital kwa wale madaktari. So pale ukiwa hospitali kesi kama hizi ambazo si za kawaida unapata kuziona kwa wingi. So ugonjwa wenyewe unaitwa exfoliative dermatitis. So huwa hii ugonjwa ukikuja mwili mzima ngozi inabambuka mwili mzima.
Sio kichwa, sio uso, sio miguu, mwili mzima ngozi yote inabambuka. Alafu mgonjwa anasikia kujikuna sana. Unafaa kuelewa pia kazi ya ngozi ni kwamba ina regulate ile temperature kwa mwili. So mtu kama huyo wakati mmoja asikia joto, anasikia baridi, vitu kama hizo. Ile ngozi kama vile ikibambuka na katika katika inasababisha apate infection na mambo mengine. So ile exfoliative dermatitis ile tunaita ni kitu inaitwa syndrome. So lazima ujue chanzo chake ni nini, huwa inaletwa na kitu fulani. So lazima upate mtaalamu wa ngozi angalie. Chanzo moja inaweza kuwa labda pia eczema inaweza sababisha vitu kama hizi, na magonjwa mengine autoimmune disease inaweza sababisha hii. Unfortunately pia lazima utaalamu ufanye na matibabu, hizi test zifanywe kwa wingi, kwa sababu pia inaweza kuwa pia chanzo cha saratani kuanza kwa ngozi.
Unaambukiza ugonjwa ule?
Huu ugonjwa hauambukizi. Lakini usipopata matibabu mazuri inaweza leta madhara mengine. Huwa sana sana ukiangalia kama huu ni mzee sana, kwa ile hali yake anaweza pata hizi ma infections zikimrudia vitu kama hizo, na ile ngozi haezi control temperature na mambo mengine, so itamdhuru zaidi.
Ndenya, nije kwako kabla ya kwenda kwenye mapumziko kidogo. Yule ajuza kwa hivi sasa anatafutiwa matibabu na ndio maana pia wamemuuliza daktari watu wapate kujua kwamba tatizo lake ni lipi. Pengine kuna vitu ambavyo amesema hana hamu ya kula, pia hajisikii kula. Pengine ni kwa sababu ya zile dalili ambazo anakumbana navyo. Ungemshauri pengine ama yule anayekaa naye aweze kumpatia lishe ya aina gani ambayo itamsaidia mwanzo aweze kupata hamu ya kula, ambayo pia itamsaidia katika kunawirisha ile ngozi kabla kupata matibabu anayostahili.
Kitu cha kwanza ni maji, kwa sababu dehydration ni mojawapo ya ile inaleta shida kwa ngozi, na unaona kweli ngozi yake iko imekauka sana. Kwa hivyo anywe maji, yule anakaa na Mama Florence ampe maji kwa wingi. Alafu tunaanza na matunda yale yanapatikana kwa kijiji chake, kwa sababu ukila matunda wakati mwingine hata kama una hamu ya chakula inakuja tu, appetite inajileta. Na akila matunda kwa mfano nafikiri upande wa Mama Florence, maembe kama yapo, mapapai kama yapo, na wakati anapata parachichi yapo.
Parachichi kule kwao ni mengi. Sawa sawa, tutarudi umweleze, tumpatie diet yake vizuri ambayo ataweza kuitumia iweze kumsaidia kabla ya kuweza kupata matibabu.
Yes.
Tunapumzika kidogo tu mtazamaji, lakini usende mbali, muda usiokuwa mrefu tutarejea kuweza kuendelea na mada yetu ndani ya Jukwaa la Afya. Pia tutakupa fursa ya kuuliza daktari kupitia nambari zetu za simu moja kwa moja na pia kupitia nambari za rafa. Usende mbali.